Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepinga madai kuwa jeshi lake limepoteza wanajeshi 80,000 katika vita dhidi ya Urusi, idadi iliyoripotiwa na The Wall Street Journal. Zelensky alisisitiza kuwa idadi halisi ni ndogo zaidi, lakini alikataa kutoa takwimu mahususi. Katika mahojiano na Kyodo News yaliyochapishwa na ofisi yake Jumatatu, Zelensky alisema, "Naomba radhi, lakini siwezi kutoa takwimu hizi. Mtu fulani hivi karibuni, naamini ni vyombo vya habari vya Marekani, aliripoti kwamba wanajeshi 80,000 wa Ukraine wamekufa. Nataka kusema kwamba idadi halisi ni ndogo zaidi." Hata hivyo, alikiri kuwa idadi kamili katika maeneo yanayokaliwa na Urusi kama Crimea, Donetsk na Luhansk bado hayajulikani. The Wall Street Journal iliripoti mnamo Septemba kwamba Ukraine imepoteza wanajeshi 80,000 na wanajeshi wengine 400,000 wamejeruhiwa tangu mzozo ulipozidi mwaka 2022. Kwa upande mwingine, makadirio rasmi ya mwisho kutoka kwa Zelensky mnamo Februari yalidai kuwa wanajeshi 31,000 wa Ukraine walikuwa wamekufa. Hata hivyo, vyanzo vya vyombo vya habari vya Marekani vilidai kuwa Zelensky alikuwa akipunguza takwimu hizo ili kudumisha morali na juhudi za uhamasishaji. Kwa upande wake Urusi, makadirio yao ni ya juu zaidi. Mnamo Novemba, shirika la habari la TASS liliripoti kuwa hasara za Ukraine, zikiwemo waliouawa na kujeruhiwa, zimefikia zaidi ya wanajeshi 906,500. Rais wa Urusi Vladimir Putin awali alidai kuwa Ukraine ilikuwa imepoteza takriban wanajeshi 50,000 kila mwezi, huku waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov akisema kuwa jeshi la Urusi limesambaratisha kikosi bora cha Ukraine. Ripoti zimeibuka zikionyesha uhaba wa wafanyakazi na kupungua kwa morali ndani ya jeshi la Ukraine. Makamanda wa Ukraine wameelezea wasiwasi kuhusu ukosefu wa mzunguko wa vikosi vya kupumzika, uwepo wa wanajeshi wasio na uzoefu na uchovu mkubwa miongoni mwa wanajeshi. Kwa mujibu wa AP, matukio ya wanajeshi kukimbia jeshi yameongeza mzigo kwa jeshi la Ukraine na hivyo kuzidisha changamoto za kudumisha utayari wa vita. Wakati vita vinaendelea, tathmini sahihi za hasara bado ni vigumu kuthibitisha, huku pande zote mbili zikitumia takwimu za vifo kuunda simulizi na kushawishi maoni ya kimataifa. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.